Wewe si kitu unapiga mzee? Wapi? Asante sana. Hivi piga picha siku moja. Umelala na Motema na Ngai uko zako magetoni na Motema na Ngai. Yuko pembeni wewe mzee mmoja usiku una usingizi una nini? Motema ndio imelala yani. Baby unamaanisha pale mpaka mixa kukoloma. Ikawa inaota. Umeona? Inaota iko penzini yani. Lakini kwenye swala la penzi yeye anaongea ongea nini? Anataja jina la mwanaume mwingine unasikia Shabani unajua sana. Unajua eh? Unasikia Shabani unajua sana. Hivi blaza kama utafanyeje? Nakuja huko. Blaza kama utafanyeje?
Kweli hapo msala.
Kwa nini blaza?
Hapo msala mwanangu.
Utafanyeje tukio la kwanza utalifanya nini mzee?
Kwanza labda ile lazima ukurupuke kwanza kwa sababu yani lazima ushtuke kwanza.
Ushtuke. Shabani?
Shabani kwani inakuwaje?
Ndio. Eti blaza wewe utafanyeje? Ushasikia. Mama analalamika huko. Upo na pembeni sasa utafanyeje wewe kama wewe?
Itabidi mrekodi kwanza kwa hatua ya kwanza.
Ndio, ili asibishe.
Afu kesho yake yani ndo muulize vizuri bana. Mchukulie pale kwamba wewe ulikuwa una malengo gani pale, maana umejitoa ufahamu au mwisho wa siku ndo hivyo hivyo, hamna ujanja.
Kama Shabani unajua sana. Tukio utalifanya tukio gani? Ile roho ile kupata bali utafanyeje sasa?
Anamwacha.
Usiniambie.
Anamwacha.
Ah, inauma sana. Inauma.
Utafanyaje kama wewe brother?
Ah, kama mimi inawezekana nikafa yani. Inawezekana nikafa.
Eti blaza, tukio linakutokea mzee baba. Unasikia jina la mwingine. Oh, Shabani unajua sana.
Hapo kichapo tu. Kichapo tu.
Na naota kumbuka ujue. Sasa si ndoto mzee.
Kichapo. Ah, hiyo ndio ni live.
Sasa baba, ndoto ujue tofautisha kama naota. Ah, lazima ujiulize mwanangu. Kwa hiyo mtoto ataotaje wakati upo na wewe?
Kwamba eti blaza.
Atamuotaje mtu
Blaza mbona kimya sana? Unatutisha ujue.
Yaani mtu atakuwa anamtaja lazima huyo ndo atakuwa mtu wake.
Yaani wewe umetoka mtu wake kwa sababu huwezi kumuota mtu kwa sababu upo naye.
Ndoto lakini.
Itakuwaje? Sasa si ndio hivyo? Au si ota ataotaje ipo na mtu mwingine mwanangu, ujue kama inakuwa inakuwa jau.
Angeota jina langu sasa, si mtu wake, si mtu wangu, angeniota jina langu.
Tumeona kule vile baraka yake sio mchezo.
Ah, hiyo kitachoni hiki kinanuka. Yaani kinanuka.
Kwanza lazima utajiuliza kwa nini ameota mtu mwingine tofauti na wewe.
Ndio. Unasikia Shabani unajua sana.
Unaona?
Blaza ndo unasikiliza.
Na lazima kwanza tutaichukulia hatua kwanza.
Hello.
Asubuhi lazima kwanza tutaliulizia kwa nini imekuwa hivyo.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Amini kwamba mwanangu, sema kwa vile ni ndoto nitakausha tu, kwa sababu ndoto unaweza ukaota toko na mzungu alafu haupo na mzungu wala nini au sio?
Kwa tukio tulifanya kubwa ni nini baada ya kusikia bwana Shabani unajua sana?
Mimi nitamwamsha tu mwanangu, nitamwambia mwanangu wewe.
Vipi?
Kwanza nitamuuliza kwanza vipi kuhusu Shabani, unafahamiana naye?
Ndio.
Lakini kwa kuwa ni ndoto, na kama ninavyokuambia kwamba ndoto unaweza ukamuota mtu ambaye hujawahi hata kumuona.
Ndio.
Kwa mfano unaweza ukaota hata uko na mzungu alafu haupo na mzungu wala nini, au unaweza ukaota hata umefika mbinguni alafu hujafika mbinguni.
Ndio.
Unaelewa kwamba mzee baba, ndoto ni ndoto tu.
Watu wanasemaje ndoto vitu unavyovifanya mchana ndio usiku unavyoviota hivyo hivyo.
Hamna, sio kila kitu unachokifanya mchana unaweza kukiota.
Nakwambia brother.
Hamna.
Anaota baba la baba.
Wangu hapo inabidi sasa.
Baba anaota mzee baba.
Namshtua kwanza. Vipi mama la mama, mbona kelele mingi?
Ndio.
Unaota au ndo rili? Au sio? Unayajenga naye kama ni mkeo, demu wako, lazima uyajenge naye, au sio?
Ndio. Oye.
Inakuwaje? Mbona kelele mingi?
Eti blaza.
Da, yani kwa mimi kwanza.
Tukio ndio limekutokea hilo.
Ndio hivyo yani nimekuja hivi.
Ndio.
Yaani cha kwanza kabisa lazima nitamshtua mama, vipi?
Ndio. Vipi? Chebiduni aje?
Mbona sikuelewi?
Chebi kuna kesi yako.
Unaongea lia au inakuwaje? Mbona sikuelewi? Hayo mwenyewe ndo ataanza kuniambia, lakini nitamwambia mimi yote nimeyasikia.
Ndio. Ndio.
Wewe niambie ukweli wako sasa.
Huyo Shebi ndo anapiga show.
Lakini kumbuka ni ndoto zile ujue.
Sawa, ndoto, si ndoto.
Sasa ndo mkumbuke Shebi baba la
Lakini si ashafanya masuala hayo.
Eti baba mchungaji unalizungumzaje? Ni ndoto ujue.
Inategemea, lakini
Ashapitia huko.
Hata mchungaji tena.
Mchungaji anazingua.
Kwamba una imani na ndoto.
Mimi sio baba mchungaji mwanangu.
Kuna ndoto zingine labda anakuektia mjomba.
Kweli
Baba mchungaji.
Ai.
Baba mchungaji una hata imani kwamba ni ndoto? Kwamba Shebidu kataja unasema hapana.
Wewe
Inategemea. Inategemea wewe.
Mkeo anamtaja Shebi baba la baba umelala.
Bwana.
Alafu vitu hivyo. Mwanangu hatari.
Ndotoni ndio bwana unajua sana Shebidu. Unajua
Ashafanya ndio maana anakuja kuna nini?
Hapo lazima uitike.
Utasemaje? Kwamba ndio mie au?
Ndio mimi.
Blaza. Live.
Live lazima uitike.
Na unasikia mwenzi anataja mwenzio?
Ndio hivyo. Sasa ndo shasikia hapo utakataa.
Bwana jamaa anasema ataitika. Uongo.
Kweli.
Itakuwaje?
Poa, mambo vipi?
Kwema kabisa.
Raha safi kabisa.
Bwana kana aliwatani sana huko wewe.
Kimtindo sasa.
Unajua mtu mzima huko ni mahusiano nini? Umeona? Sasa piga picha moja siku moja uko na mama Motema kidogo imelala pembeni, imelala usingizi, wewe ndio kidogo kidogo ndio una usingizi siku hiyo.
Ndio, ndio. Ndio.
Umeona? Sasa wakati inaota. Anaota bwana, oh, alalamika sana mpaka majina anataja. Oh, Shabani unajua sana. Na wewe mzee baba yuite Shabani. Utasikia anaota na ewa.
Anataja jina la mtu mwingine.
Hivi utafanyaje plus?
Bana, hiyo tatizo hiyo. Hilo tatizo sio dogo.
Ndiyo.
Sasa hapo kwanza usingizi wangu atakasha uvuruga.
Kashavuruga.
La kwanza.
Anaanza upya kabisa.
Yaani hapo nikikurupuka kwanza Shabani, bwana huyu Shabani sasa ndo nani?
Kwa nini Shebidu nani kwa swali? Nini?
Lazima ujiulize.
Lakini ni ndoto ujue.
Na mimi nimesikia lakini au hiyo ndoto yeye anaota na mimi naota.
Wewe ndo unamshangaza sasa kwa sababu una usingizi siku hiyo.
Mimi yeye ndo anakurupuka, mimi nimekaa zangu tu namwangalia.
Yeye anavolalamika kula nalia usingizini.
Shabani hivi. Ona kwanza kwa mimi yani lazima amke.
Ndio.
Kwa mimi lazima amke. Kwa hilo bwana umenitwanga gumbu kweli, lakini lazima amke.
Ndio.
Alafu bwana Shabani ndo nani?
Ndio.
Lazima tu Shabani ndo nani?
Kweli.
Hapo lazima tuwekane sawa. Oh bwana mimi, oh Shabani si alikuwa hivi namna gani vipi? Hapo bwana maelewano usiku unageuka ghafla unakuwa mchana.
Uelewe. Uwe. Blaza.
Imetokea hivyo anamuita Shabani. Leo hiyo unaitwa Neva, siku na siku anamuita Shabani, inategemea kwa mapigo yako tofauti. Mapigo yako tofauti. Ni kweli? Mapigo yanakuwa yako tofauti. Sasa unakuta sasa Shabani leo hii amemtengeneza katika mazingira mazuri. Mimi leo hii nimemtengeneza mazingira ambayo hayapo. Alafu siku na siku yeye anatoa chake, alafu siku na siku anakuja mtaja Shabani, unategemea nini?
Poa.